La umri hadha fil qiyasi badi'u, wewe mwasi Mwenyezi Mungu kisha wadai kuwa wewe wampenda. La amri, na hapa kwa umri wangu, hadha fil qiyasi badi'u, hili katika mtazamo ni jambo ambalo kwamba halikubaliki kiakili. Lau kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, lao ingekuwa mapenzi yako ni ya kweli ungemtii. Kwa nini? Sababu kaida yasema innal muhibba liman yuhibbu muti'u, mpenzi kwa mpendaye siku zote huwa umfuata yale atakayo. Haikubaliani wewe mtoto wako akwambie ba mimi nakupenda, mke wako akwambie I love you, lakini wafanya yale usiyotaka wewe. Kwenye akili haikubali kuwa huyu wakupenda. Lao angekuwa akupenda kweli angefuata zile instruction zako. Hakika ya mahaba ni mutabaa. Kwa hiyo wewe huyu ambaye kwamba wadai una imani na yeye, vipi katika kumfuata katika maamrisho yake? Vipi katika kumfuata katika makatazo yake? Kwa hiyo ikidhoofika imani yadhoofika kufuata, ikihakikishika imani yahakikishika kumfuata, na imani yazidi na kupungua. Imani yazidi na kupungua. Usione imani iko namna moja tu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wa idha tuliyat alaihim ayatuna zadatuhum imana, wale waumini wakisikia zile Qur'ani, wakisomewa zile aya za Mwenyezi Mungu huwazidisha imani. Imani yazidi. Warujihat ziyadatul imani bima tazidu ta'atul insani wa naqsuhu binaqsihi wa qila la wa qila la khulfun kadha qad nuqila. Imani yazidi na imani yapungua. Imani yazidi kwa kufanya taa. Ukizidisha taa yazidi percentage ya imani, na ukipunguza taa yapungukiwa ile imani. Kwa hiyo alama ya kuwa wewe huna udhaifu wa imani ni alama yako wewe namna gani wafanya ile taa. Taa namna utakao kuifanya ndiyo itakao kukuzidishia wewe imani. Kwa hiyo ukijiona kuwa wewe una uvivu kiasi fulani katika ibada, una kuchelewa chelewa kiasi fulani katika kufanya taa, mwanzo fatish imanak, mwanzo ufatish moyo wako katika imani. Moyo wako una percentage gani? Lazima utakuta kuna kasoro fulani, na kasoro hiyo imesababishwa upungufu wa imani. Uhakika wa imani na ukubwa wa imani waja kwa namna na kiasi cha wewe unavyofuata maamrisho ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ukijikuta kwamba wewe katika maamrisho numinu sa'atan fasaa, wafanya vile utakavyo wewe, ile mizaji inayokujilia wewe, bado imani yako haijakamilika. Lakini ukijikuta kuwa wewe katika mambo aliyoyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wafanya haraka kuyafanya, katika mambo aliyoyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wafanya haraka katika kuyaepuka, hapa ndipo alama ya kuwa wewe imani yako imekamilika. Kwa hiyo kitu ambacho kwamba kikubwa kinaosababisha udhaifu wa imani, na alama nyingine ya udhaifu wa imani ni kufanya jambo kisha ukaliacha. Angalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika sifa zake, kana dima, yani daimul amal. Dima bi maana daim, ilikuwa amali yake akiifanya yoyote haikati, akishika ibada yuendelea. Kwa nini aendelee? Kwa nini mimi na wewe tusiendelee? Ni maana kuwa yeye ajua natija ile aifanyayo. Nikupe mfano uliokuwa hai. Wewe ufanye jambo lolote la katika biashara, ukiona faida yake waweza kuiata? Waweza kuliata aklian, hakuna atakao kuliacha, bali atataka kulipanua. Ilikuwa hauzi juice, sasa yuauza juice. Ilikuwa ni fruti peke yake, sasa aleta na vitu vingine kwa juu, taanza kuweka sabuni. Wewe angalia vioski, mmekuwa ni mchanganyiko, ni nini? Ameona hichi nacho chanunuliwa na hichi nacho, na kile ambacho hakinunuliwi hanunui tena. Ikimalizika ile stock usema si haba, imemalizika, sileti tena mpya. Na wewe ile ibada, lau ungekuwa una hakika hii ibada niifanyayo ina natija kwangu mimi, hata kama huioni, lakini una imani kwamba ina natija kwako wewe, kweli utaweza kuiacha? Lakini sisi twenda ile Ibada uishikiao, kama ni dhikri, ile dhikri uishikao, ukaona ulikuwa umeshika dhikri kwa ajili ya jambo fulani, tena utakuwa waasuia wenzako, bwana, ukiwa na matatizo wewe shikilia ya Latifu, nzuri sana, mimi nilishikilia mambo yangu yakawa sawa. Kama hayakuwa sawa ungeacha. Ni kweli mtu ashikilie ya Latifu na mambo yasiwe sawa? Yawe sawa yasiwe sawa, mimi namtaja, sababu ya kumtaja kuwa yeye yuanitaja. Ana jalisu man dhakarani, Mwenyezi Mungu asema mimi hukaa na yule anitajao. Haikutoshi wewe kuwa wewe Mwenyezi Mungu hukaa na wewe, jalisu tena mwenye kukaa naye sana, haikutoshi hilo? Mpaka mambo yawe sawa, mpaka mambo yanitengekee. Bwana, ukiwa na matatizo au ukiwa taka jambo wewe mswalie Mtume kwa swala hii, mashallah, mujarrab. Kama si mujarrab hutoendelea nayo. La, haitakiwi. Yatakiwa uwe wewe ni dima. Ahabul a'mali ila Allahi adwamuha, ni ile yenye kufuza. Wa in qalla, hata kama ni ndogo, jaribu ukishikilia ibada, ukishikilia taa, ukishikilia kheri, uendelee nayo. Na hakuna ibada, hakuna taa ambayo kwamba haina natija kwako wewe. Lakini masala ni kuwa naona natija sioni. Usifanye kuwa wewe waona, fanya kuwa inayo natija na uwe na hakika kuwa utaona. Lakini hivi sasa wengi katika tunaoishi imani hudhoofika mpaka wakati ukitoka roho. Ukisha kutoka roho ni sawa sawa, sisi na Firauni, mumin na Firauni sawa sawa. Angalia Firauni alipokuwa yuafa alisemaje? Amantu, kwa sababu ashaona mambo ni sawa. Oh, kumbe ni kweli. Lakini yalimfungukia. Fakashafna anka ghitaak, Mwenyezi Mungu asema fakashafna anka ghitaak, tulikufungulia sasa ukawa wayaona mambo sawa sawa. Fabasaruka alyawma hadid, mato yako yaona hadid, hadul basar, waona kila kitu hakika yake. Ndio Sayyidina Ali bin Abi Talib akasema lau kushifa alghita'u mazdadtu yaqina, lao mimi nikafunguliwa mbingu hivi nikaona anayeswali apata sehemu ile, anayefunga apata lile, anayeacha haramu apata sehemu ile. Haitonizidisha kwamba sasa nishaona, mishaamini asli, mishamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna kitu kingine kitakuja kinizidishie tena imani. Hivi ndio yatakiwa. Kwa hiyo unaposhika taa yoyote, unapofanya kheri yoyote, fanya kwa lengo ya kufuza nayo na kuwa ni kheri na utaiona natija yake, ikiwa si hapa ni huko. Kwa hiyo sababu kubwa ya kwanza, dhuful iman. Imani ndiyo thamara katika moyo ambayo matunda yake huzaa ni uongofu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, waman yu'min billahi yahdi qalba. Haya ndiyo matunda ya imani. Waman yu'min billahi, yoyote atakaye kumwamini sawa sawa, yahdi qalba, atauongoza moyo. Kwa nini Mwenyezi Mungu hakusema atamuongoza yeye? Sababu wewe ni moyo wako, wewe si wewe, wewe ni moyo wako. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia, ala inna fil jasadi mudgha, jueni katika mwili mzima kuna kipande cha nofu. Idha salahat saluha aljasadu kullu au salaha aljasadu kullu, ukitengea au ukitengezwa hichi kinofu hichi, basi mwili mzima nao hutengea. Wa idha fasadat fasada aljasadu kullu, na ukiharibiwa na ukiharibika hichi kinofu chikiharibika, mwili mzima huharibika. Ina maana kwamba huu mwili ukiona umetengea, kuna kinofu fulani kiko sawa, na huu mwili ukiona umeharibika, kuharibika mwili si kufanya vidonda, kuharibika vitendo vya mwili. Na kutengea si kuwa utakuwa huna kovu, ni kutengea vitendo vya mwili. Vitendo, ukiona mtu vitendo vyake vizuri, ni alama kuna hicho kinofu kimetengea. Ukiona mtu vitendo vyake si vizuri, ni alama hicho kinofu hakijatengea. Mtume swalla sallam akatwambia, ala wa hiya alqalb, hicho kinofu ni moyo. Moyo utakapokuwa umetengea husababisha mpaka ukaathiri kwa ziwiliwili, Ikawa matendo yako nao ni mazuri, kwa sababu huu moyo ndio ufanyao hivi viwiliwili vifanye kwa namna ulivyokuwa moyo. Ndio hata Luqmanul Hakim aliwahi kuambiwa na mfalme, nataka uende ukanichinjie huyu mbuzi, alafu niletee vitu viwili vizuri, yani vitu muhimu katika huyu mbuzi. Akaenda akamchinja, kisha akamletea ulimi na moyo. Akapewa mbuzi mwingine, akaambia handa kanichinjie, niletee vitu ambavyo kwamba ni vibaya katika huyu hayawani. Akaenda akachinja, akaleta ulimi na moyo. Yule bwana akastaajabu, vizuri ni ulimi na moyo, vibaya ni ulimi na moyo. Sasa utajuaje hivi? Asema hivi vikitengea hutengea mbuzi yote. Na yeye makusudiwa si mbuzi, makusudiwa ni kuonesha. Sasa hawezi kuambia ni tindi ya binadamu. Sema mwanadamu ukitengea hivi vitu viwili ndo ametengea yeye mzima, na mwanadamu kukiharibika vitu hivi viwili umeharibika mwili mzima, mwili wote hauna maana. Kwa hiyo huu moyo ukitengea ndo husababisha sasa jawari, sababu moyo ndiyo mfalme, na mfalme siku zote akiwa mzuri raia lazima nao wawe watiifu. Mfalme akiwa mbaya tena wewe hata tena ujambazi, uwanaji, umwagikaji damu, unyanyasaji, kila litokealo. Sababu tatizo ni kiongozi kwamba hajatengea, na kiongozi wa mwili ni moyo. Kiongozi wa mwili ni moyo. Yale matendo mabaya yote uyaonao yafanyikanao na yoyote, tatizo kubwa ni moyo wake haujatengea. Na yale mazuri yote yafanyikanao na binadamu yoyote, sababu ya msingi ni moyo umetengea. Kwa hiyo huu moyo ukitengekewa, bila shaka na wewe utatengekewa katika matendo yako, utakuwa huyafanyi ila yapendao Mwenyezi Mungu, huyawati ila yatakao Mwenyezi Mungu. Ulifanyalo walifanya kwa ajili yake yeye, uliatalo waliata kwa ajili yake yeye, ulipendalo walipenda kwa ajili yake yeye, ulitukialo walitukia kwa ajili yake yeye, kwa sababu moyo umeutengeza kwa ajili yake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo matunda ya imani ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukupa wewe hidaya, na hakuna tunu kama Mwenyezi Mungu kukuongoza. Mwenyezi Mungu akikuongoza hakuna jambo kubwa zaidi ya hidaya. Allahumma innal huda hudaka tahdi bihi man tashau, uongofu ni wako wewe na wewe wamuongoza mtakao. Ndio kaona katika dua ya Mtume swalla sallam aliyomfundisha Sayyidina Al-Hasan, alimwambia Allahumma hdini fi man hadaita, niongoze. Kitu cha kwanza niongoze, hidaya. Na ndio akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu, wawajadaka dhalan fahada, alikupata wewe dhalan, ni mpenzi wa penda, lakini humjui huyo mpendaye ni upi. Fahada, akakuongoza wewe katika mapenzi, ukajua kwamba mimi nampenda Allah na hastahiki ukimpenda Allah umshirikishe katika mapenzi yake mwingine yoyote kama umpendavyo yeye. Wafaa kukipenda kitu kwa ajili yake yeye, lakini hufai kukipenda kitu kama umpendavyo yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtume alikuwa apenda kabla hajapewa utume, lakini apenda nani hajui ampenda nani, lakini ajiona yeye apenda sio apendavyo wale Makureshi. Fahada, Mwenyezi Mungu akamuongoza. Hapa lalan si kwa maana kupotea. Na kule kwenye surati Yusuf wale watoto wa Nabii Allah Yaqub walimwambia babao, innaka la fi dhalalikal qadim, wewe uko kwenye yale mapenzi yako ya zamani ya kumpenda Yusuf, sio kwenye upotevu. Mtume hawezi kuwa kwenye upotevu. Innaka la fi dhalalikal qadim, wewe uko kwenye yale mapenzi yako ya zamani, yale mapenzi ya kumpenda Yusuf bado wewe unayo. Kwa hiyo hakuna kitu kama kupewa hidaya, na hidaya huja ni matunda ya imani, na imani yatakiwa yaqini. Mtume swalla sallam atuambia hakuna kitu kiloteremka kutoka mbinguni a'dham wa a'azzu wa ajallu min al-yaqin, kikubwa na kizito na kitukufu kama yaqini. Lolote ulifanyalo la ibada latakiwa uwe na yaqini nalo, kuwa hili ni zuri na kama si zuri singeamrishwa. Lolote la maasi yataka ukiliata uwe na hakika nalo. Wengi katika Waislamu waacha maasi na wakasikitika, wallahi sisi Waislamu bwana tumebanwa. Saizi na mimi ningekuwa nashuka nazo tupa zangu kadhaa na kadhaa. La haula wala quwwata illa billah. Iwapi wewe imani? Iwapi wewe yaqini? Leo na mimi ningekuwa Leo kuna ngoma mahala na mimi ningekuwa saizi na katika. Lao ungejua hiyo kheri ya kukatazwa wewe, ile kheri na uzuri wa kukatazwa kwenda kuyafanya yale, hungesikitika wala hungelalamika wala hungehuzunika. Kwa hiyo yakini, mimi singeamrishwa mema ila ni mazuri, mimi singekatazwa jambo fulani ila ni baya, na nina yakini nalo. Sina haja kujua kwa nini wala kwa lipi wala kwa ajili gani. La, mimi naamini kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye alioniumba. Kama wewe unavyokuwa na yakini na gari yako, ukenda petrol station akikwambia wata tukuweke diesel, bwana itaharibika hii, wenyewe bwana wamesema sio haifai ila petroli. Kawa una yakini kwa sababu wenyewe. Sasa mwenyewe Mwenyezi Mungu alioniumba mimi ajua kwamba jambo fulani ukifanya faida yako, jambo fulani ukifanya ni hasara yako. Kwa nini wewe usiwe na yakini? Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.